Haya, huyu anasema anaitwa Mama Husna, nimejifungua na sijaoga 40. Je, ninaruhusiwa kumpikia mume wangu futari au daku? Haya maswali haya hatuna budi.
Unaruhusiwa tu, haina tatizo lolote.
Naam, naam.
Yani futari kupika haihitaji udhu.
Naam.
Inahitaji tu vyakula viwe halali basi.
Naam, naam. Kwa hiyo ina maana ukitaka kwamba uwe tohara kwenye nani, basi inabidi na vyakula vingine vyote hiki hata
Vyote vivyo hivyo kama unavyopika chakula kingine cha kawaida. Yani futari haina speciality yoyote. Watu wanadhani kwamba kupika futari ya Ramadhani au uji au daku kwamba kuna uspesheli fulani.
Ndio.
Chakula chochote kile ni chakula, wala futari, kwanza tueleweshane hapa kwamba futari sio lazima, maana tunajua huku kwetu Uswahilini futari inapotajwa futari maanake unazungumzia vipopoo, magimbi, sijui michanyato ya aina mbalimbali.
Aha. Ndio, ndio.
Hapana, futari ni chakula chochote cha mwanzo ambacho mtu anafungua kinywa. Neno futarun ni iftari, inatokana na neno fatara la Kiarabu, kuanzisha.
Naam.
Kwa hiyo fatara manake ni kuanzisha mlo, kuvunja ule mfungo, breaking the fast wazungu wanasema.
Sawa sawa. Ndio. Naam.
Kwa hiyo kifungua kinywa chochote kinaitwa futari. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anapendelea kufutari kwa tamru, idha fatara ahadakum falyafturu minatamri, kwamba mtu ni vyema anapofuturu mmoja wenu basi afuturu tamri, yani tende.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kwa maana ya kukosa tende, kitu chochote chenye utamu utamu wa asili kama vile ukiwa na ndizi mbivu, ukiwa na tunda kama embe, ukikosa hiyo basi hata chai, ukikosa vyote basi hata maji unaweza ukanywa, tayari ni futari. Baada ya hapo wewe uko huru kupika pilau yako, kupika nguna ukashusha hapo na samaki wa kukaanga ukatandika, tayari. Sasa watu wanalalamika bwana nani amepanda viazi. Wenyewe ndio mnawafanya hao wapandishe, kwa sababu mnageuza hivyo vitu kuwa ndio futari.
Naam, naam. Naam, naam.
Futari ni chakula chochote cha mwanzo. Kwa hiyo nadhani hiyo ieleweke na upishi wake na nini, kama unavyopika vyakula vingine vya kawaida.
Sawa sawa.
Tofauti yake ni hii inaliwa kufungua swaumu, yani ile na futari sio ile ni chakula, lakini futari ni kifungua kinywa chochote ambacho si lazima kiwe kimepikwa.
Naam. Naam, naam.
Unaweza ukanunua chungwa ukatafuna, tayari umefuturu, halafu unaenda nyumbani na kula.
Naam, naam. Naam, kule kwetu sana sana napendelea ikifika muda wa Ramadhani, ukienda pale wewe Mrufiji ukaenda na miwa yako au na soko, unapata soko sana siku za Ramadhani.
Ala, watu wanapenda miwa, sio?
Ina maana ikifika Ramadhani mtu pengine tende anazo, lakini hajajisikia burudani mwenyewe.
Lazima apate miwa. Hiyo tende ya Kipemba hiyo inaitwa.
Haya bana.